Kuifunga Simba tu peke yao ndio itakuwa inawasaidia. Faida yake ni nini? Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri Yanga wanatakiwa wavuke na waondokane kuanza kuifunga Simba ndio kupata kila kitu. Waangalie sasa kimataifa wanaweza wakafanya nini na nini kikawafanya na wenyewe warudi katika level ya kuitwa klabu kubwa, klabu maarufu barani Afrika.
Simba wakiwa nyumbani nao wameshinda, lakini mashabiki wengi walitamani kuingia makundi kwa kishindo ama kwa kibabe, kitu ambacho kwa Juma Mgunda hakikuwa na nafasi. Unaizungumziaje performance ya Juma Mgunda, lakini pia kile ambacho wana Simba walikihitaji ambacho Mgunda aliona hakina nafasi kwa sasa hivi?
Mimi naungana na Mgunda kwa sababu hesabu ya Simba ilikuwa ni kuingia makundi, lakini sio kuingia kwa kumfunga mtu 10 bila au 5 bila, na kulikuwa hakuna haja ya kutumia nguvu kubwa sana kwa sababu baada ya hapo Simba ina mashindano mengine na mechi inayofuatia ni ya mtani. Kwa hiyo walitumia akili nyingi, benchi la ufundi la Simba likiongozwa na Juma Mgunda, kwa sababu sasa Simba nafikiri watakuwa hawana ule uchovu mkubwa sana, watakuwa tayari kujiandaa kwa ajili ya mechi ya watani wao wa jadi. Nafikiri kocha wao ni mtu ambaye anapiga hesabu nyingi zaidi kuliko kufikiria mashabiki wanasema nini zaidi, ambayo nafikiri ni jambo zuri, na kuona kitu kama hicho kinafanywa na kocha mzalendo, nyinyi mnamuita Guardiola mnene, nafikiri ni jambo zuri zaidi. Mimi amenifurahisha sana Mgunda kwa sababu hakuwa yule amekwenda kwa mihemko, baadaye amekwenda na hesabu kama kocha wa timu ya mpira ambayo ina malengo mengi na inajali baada ya mechi moja mechi nyingine itafanyaje.
Mo amesema atamuita Mgunda na kukaa naye mezani, watu wakashtuka. Ina maana kipindi chote Mo hakupata nafasi ya kukaa mezani na Juma Mgunda, au kwa kuwa watu wameiona timu tayari imeshaingia makundi, plan inabidi ibadilike?
Kwanza Mo, unajua kwa wote tunavyojua Mo haishi Tanzania, lakini Mo hashughuliki na kazi za Simba na anajulikana kama rais wa heshima wa Simba. Wanaohusika na Simba, mtu wa kwanza namba moja and the big boss ni Salim Try Again. Yeye ndo hata ukitaka usifie kwa maana ya utendaji wa klabu, ingawa nimekuwa nikiona watu wengi wanamsema CEO tu, lakini wanamsahau sana Salim Try Again, kwa sababu naamini yeye ndo anayefanya kazi nyingi kama chairman, kwa sababu yeye ana oversee hata kazi za CEO anayezisimamia zaidi ni Salim Try Again. Kwa hiyo yule ndio amekuwa bosi ambaye anaweza kaongea na Mgunda au Mgunda kaongea na CEO na kadhalika. Lakini Mo Dewji kwa sababu yeye ni mwekezaji, ana nafasi ya kukutana na kocha naamini mara moja moja. Kwa hiyo hata kwa sababu sasa hivi nimemuona uwanjani siku ile, nafikiri atakuwa yuko Tanzania, nafikiri itakuwa nafasi yake ya kukutana na Mgunda, ampe moyo, amsikilize na ampe mawazo yake, kwa sababu Mo Dewji yuko kwenye klabu ya Simba siku nyingi sana, na watu wanasahau baada ya Simba kuwa imeingia kwenye hatua ya makundi mwaka 2003, wanaitoa Zamalek, wanaivua ubingwa Zamalek kwa mkwaju wa penalty wa marehemu Christopher Alex, ambao mechi ilichezwa kwenye uwanja wa taifa wa Cairo. Ilikuwa Simba inadhaminiwa na METL, yani mdhamini alikuwa huyu huyu Mo Dewji. Alivyotoka ile mwaka 2004, Simba haikuwahi kuyagusa makundi, wala hakuna timu nyingine yote ya Tanzania iliwahi kuyagusa makundi mpaka alivyorudi tena Mo Dewji, Simba ikashinda ubingwa, ikaanza kuingia makundi tena. Ndani ya misimu sita Simba imeingia makundi mara 4, mara 3 Champions League na mara moja kombe la shirikisho. Makundi, na pale pale imekwenda robo finali nafikiri mara 3. Kwa hiyo si jambo dogo. Mo Dewji amefanya kazi yake, ni mtu wa mpira. Kwa naamini akikutana na Mgunda, na kwa mara ya kwanza itakuwa anakutana na kocha mzalendo, anakutana na kocha mkuu mzalendo na msaidizi mzalendo ambao wameandika rekodi ya kuipeleka timu kwenye hatua ya makundi, huku tukiwa na makocha wa Kienglish mimi nawaita, makocha kutoka nje, ukiangalia Nabi kutoka Algeria, kutoka nini Tunisia, lakini ni Mbelgiji, kocha Mfaransa wa Azam, wameshindwa kufanya hivyo wakati makocha wazalendo wamefanya hivi. Ni jambo la kujivunia. Kwa maana itakuwa nafasi nzuri kwa Mo, na nafikiri itakuwa ni rahisi kuelewana kwa sababu ni mazingira ambayo wanayafahamu. Juma Mgunda alikuwa mchezaji bora wa Tanzania hapa akichezea Coastal Union, amekuwa ni kocha na timu ndogo kama Coast, kwa maana udogo nazungumzia haina bajeti kubwa kama klabu ya Simba, lakini alikuwa anaifikisha mbali ikiwemo fainali ya kombe la shirikisho msimu uliopita. Na inawezekana hata yeye Mo Dewji atakuwa amejifunza watendaji wake walimchagulia kocha kama Mgunda, huenda naye hakumwamini kama ambavyo watu wengi hawakumwamini. Atajua atazungumza naye nini, inaweza kawa worth kwa Simba ikasaidia labda kubadilisha mambo kadha wa kadha na wakafanya jambo ambalo ni sahihi.
Moses Phiri ameona amekata zile kelele za hatuna striker, hatuna mfungaji, amekuwa ni mwiba. Unamzungumzaje Moses Phiri?
Mchezaji mzuri sana, lakini mimi bado naweza nikasema pamoja na kukata hizi kelele za striker, bado anahitaji Simba inahitaji kuwa na central striker, alafu Phiri acheze kama second striker. Kwa maana Simba akiwa na mtu mkali pale kama striker, alafu Phiri akakaa nyuma akawa anafanya zile vurugu zake, ile striker atafunga sana au Phiri atafunga sana, kutokana na kuwa na watu wawili ambao wanatofautiana kidogo. Kwa hiyo mimi niseme Phiri ameifanya kazi yake vizuri sana kuliko watu wengi walivyotarajia.
Amekuwa ni mtu ambaye hafanyi utani, akipata nafasi anaitumia, na nafikiri imekuwa ni faida kwa Simba. Naweza kusema hata ukizungumzia usajili wa Simba waliofanya msimu uliopita kuja msimu huu, ukimwona Okra amefanya vizuri, Phiri umeona anafanya vizuri. Kwa maana yake Simba naweza kusema wamefaidika kwa kiasi fulani, tofauti na kama nilivyozungumzia upande wa Yanga ambao unaona mchezaji katoka England yuko benchi tu, umeshaelewa, Aziz Ki bado hajakliki vizuri, lakini kuna vitu anavionyesha. Kwa hiyo kadhalika wa kadhalika vitu vinakwenda, lakini ndio mpira jinsi ulivyo.
Azam FC kiingilio ilikuwa ni jezi kwenye ardhi ya nyumbani, ilibaki tunasema ilikuwa kidogo tu nao wasonge mbele, lakini mchezo haukuwa bado. Nini ulikiona kwa Azam FC kiangalia kwa nyumbani na wamekosa nafasi nyingi sana za magoli?
Unajua Azam FC kwanza mimi nasikitishwa sana kwa sababu ni moja ya klabu ambayo naiamini, kwa maana wanapata matumizi bora, usajili, hakuna anayedai mishahara, hamna anayedai hela za usajili, lakini haifiki mbali. Huwa natamani sana kuiona Azam FC inafika mbali, lakini ni timu ambayo safari hii nimeiona fighting spirit yao imekuwa kubwa sana. Wamefungwa bao 3 ugenini, lakini wakicheza kwa kiwango bora kabisa, lakini hakukuwa kuna ukomavu, na nafikiri swala la uzoefu limewaangusha. Wamerudi nyumbani, walikuwa na nafasi ya kuwapiga wale Waarabu hata bao 5, lakini wachezaji pia wameshindwa kuitumia hiyo nafasi. Kumekuwa kuna papara kubwa. Kwa hiyo Azam na yenyewe nimeona ni timu nzuri yenye mipango mizuri, lakini inakosa utulivu, especially kunapofika kwenye swala la kumaliza kitu fulani ambacho ni cha muhimu, kama ambavyo walikuwa na nafasi ya kuimaliza hii mechi. Mechi ilikuwa ya kwao, hawakuna wa kumlaumu, lakini nafikiri kulaumu pia wakati mwingine hakusaidii sana. Warudi wajipange. Nafikiri msimu unaofuatia wakiipata nafasi basi wasifanyie mchezo kama walivyofanya safari hii.
Mchezaji gani wa Azam jicho lako limeona ni hatari zaidi kuliko wale wote?
Kwanza Azam mimi sioni kama wana wachezaji hatari zaidi, kwa sababu kama angekuwa na hatari angekuwa kwa wenzake, lakini nimeona wana wachezaji wazuri ambao wanahitaji kupata uzoefu. Mfano mwanamo kama kina Kipre Junior, wale type ya wachezaji ambao naamini wakicheza mara moja mara mbili kwenye hatua ya michuano hii basi wanaweza wakafanya vizuri baadaye. Wana wachezaji wazuri kabisa, lakini mimi nimekuwa nikivutiwa sana na Ndala yule kutokana na type ya uchezaji wake, mchezaji nondo, mchezaji. Lakini Amoa ambaye mara hii amekuwa akikosekana akirudi pia ni mchezaji ambaye unamuona anaweza akawaongoza wenzake. Lakini mchezaji wangu mimi Azam bora alikuwa Agrey Morris, lakini ndio hivyo anaanza kuondoka kutokana na umri, hana ujanja, wakati ni ukuta, lakini naamini anaweza kabaki kama sehemu ya Azam kuendelea kuisaidia timu yake. Azam wanapaswa kuwalipa waajiri wao kutokana na timu kuwa ina kila kitu, wanawafanyia kila kitu. Kuendelea kuwa wanatolewa mapema, kuendelea kuwa hawafiki mbali kwenye michuano ya kimataifa, it's unfair kwa waajiri wao. Wanapaswa na wachezaji na wenyewe wajiulize, wameshashindwa kwenye michuano ya kimataifa, kama wamerudi hapa basi waonyeshe mfano wapafanye vizuri kwa ajili ya kufanya vizuri zaidi na kuonyesha waajiri wao kwamba wanachokifanya kwao ni sahihi.